Bwana Yesu asifiwe. Maiki ikae vizuri, nyepesi kidogo. Narudia tena, Yesu asifiwe. Leo ni siku yangu ya tano kusimama hapa. Nisimama tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3, tarehe 4 na leo ni tarehe 5. Na shukuru sana kwa maombi yako. Afya yangu inaendelea vizuri, sijapata shida. Wakati askofu anasema mwambie mwenzako ni mtu wa thamani, lakini baadaye akaona inawezekana akamwambia wewe ni mtu wa zamani, lakini Benti akanikumbusha wewe ni mtu wa zamani pia. Na kweli mimi ni mtu wa zamani, nimetumia hela za Mjerumani zilizotobolewa. Kwa hiyo mimi ni mtu wa zamani, wa thamani na wa zamani. Na Waswahili wakasema ya kale dhahabu. Wana maneno ya kutosha kuonyesha cha zamani pia ni kizuri. Nawashukuru sana kwa kunikaribisha kuwa pamoja na kanisa hili kwa Pasaka ya mwaka huu. Mungu awabariki sana. Bila shaka washirika huwa wanatangaziwa, lakini viongozi huwa wanapanga mambo na baadaye washirika wanapokea. Asanteni sana kwa kunipokea baada ya kupata mwaliko huu, na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Benti hakuwepo toka tarehe 1. Benti amekuwa mchungaji mwenzangu, tuliwekewa mikono pamoja. Nina mikono mingi. Nina mikono mingi, lakini mara ya mwisho tuliwekewa pamoja na yeye. Na yeye akawa mchungaji na mimi nikawa mchungaji kwa mikono ile, na tunaendelea kutumikia mikono ile kwa bidii sana. Wakati mmoja tukiwa Dodoma, mimi na Benti na watu wengine wachache, tulikaa mahali fulani tukala chakula ambacho hakikuwa na sumu kama cha juzi, tukapanga mipango ya Mafia. Kwa huyu ni missionary mwenzangu, aliwahi kuzungumza nami juu ya mambo ya Mafia. Lakini sio kuzungumza tu, nilienda na vijana pia Mafia baada ya uratibu na ushauri wake. Kwa hiyo huyu ndugu ni missionary mwenzangu, ni mchungaji mwenzangu, ni mtume mwenzangu na ni rafiki pia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wakati fulani niliwaambia maisha ya binadamu huwa yanapitia nyakati fulani ngumu, unahitaji mtu mwingine aseme neno fulani. Na nilisema wakati mwingine unamhitaji tu Mungu akutie nguvu, ujue ya kwamba huyu Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai. Kuna wakati fulani kwenye familia ni kama tulitikiswa, Suzana pamoja na Benti walisimama na sisi. Wakapeleka mke wangu chuo, walikuwa kwenye kufadhaika sana. Unavyomuona leo, kwa wale wanaomuona vile alivyo, kuna mchango mkubwa sana wa ndugu hawa. Alienda chuo cha decoration, na kwa hiyo yeye sasa hivi ni mvaaji mzuri. Mama wa maana kweli kweli, mama wa maana katika wamama. Tokea hapa basi tutajua yule ni mama miongoni mwa kanisa hili, kama angekuwa wa hapa, lakini kwa sababu ni wa kwetu kule, basi ukimwona utajua huyu ni miongoni mwa mama wa maana, lakini upo mchango wa kutosha. Suzana pamoja na Benti. Na Suzana pia ni mtu wa machozi mengi, kwa hiyo wakati mwingine ilikuwa tukikutana kwanza tunaanza kulialia kwanza ili tutengeneze faraja. Hatulii kwa sababu tunagombana, tunalia kwa sababu tuna furaha. Yale machozi yanaitwa ya furaha. Niliwaambia juu ya sauti ya Roho Mtakatifu jana. Kwa kweli kama ningekuja kusema leo kwamba nasikia kurudi na kwaya, nisingekuwa na ujasiri wa kusema, lakini nilisukumwa nikasema mapema kabla ya ninyi kuahidi mtaleta zawadi. Kama ningekuja kusema leo na hivi askofu amesema nani wanataka kutoa zawadi, ningekataa, maana ningeonekana kama nafuata zawadi mara ya pili. Kwa hiyo jana nikatii, nikasema kabla ya mambo mengine kuwapo, na nilitaka niseme leo, lakini nasikia niseme jana. Sasa yule Roho wa Mungu, siku moja kijana wa Benti alikuwa anacheza huko chini, kikatokea kilichotokea, akajeruhiwa vibaya. Na mimi nikiwa ofisini tu nikasikia kushuka kule chini na gari.
Nikamkuta yuko taabani mpaka leo akiniona Linus anasema, ulijuaje? Sikujuaje, yuko Roho wa Bwana anayesimama na sisi katika maisha yetu muda wote, katika mambo yasiyo ya kawaida na ya kawaida, yasiyo ya kawaida na ya kawaida. Haya ni machache kati ya mambo ambayo ninasikia moyoni kuwashukuru na kuwashirikisha kwa yale ambayo yametokea. Baba, asante kwa sababu ya siku ya leo, siku ya tano, naposimama mahali hapa kwa ajili ya neno lako, nisaidie, simama pamoja nami, na ninaamini utakuwa pamoja nami. Kinywa changu kitatumika kwa ajili ya ujumbe wa leo, kwa jina la Yesu Mwokozi, amen. Lakini pia nikashukuru sana na nakumbushwa lingine niliseme kabla sijasahau, nilisema wakati Beti hayupo, mlipofanya sherehe ya miaka fulani ya mtu fulani mahali fulani huko Dar es Salaam, nilipata salamu na akaniambia Beti akasema na akina Singu walikuwepo hapo. Mungu akubariki sana kwa sababu ulikumbuka. Kama ungesahau leo ningekuuliza unasahau vipi bwana, wakati unajua tuliposota shule ya msingi, wakati tulisota huko gereji bwana, unasahau vipi? Ningekuuliza, lakini umekwisha jitetea au Roho Mtakatifu amekutetea kabla, kama ulijua vile nitakuja Tanga. Tulijifunza mambo matano ambayo tuliyapata katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 3 na mstari wa 16 na kuendelea. Huo sio mstari ambao tutajifunza leo, na kukumbusha tu, na sita kupitisha kwa mambo yote ambayo tuliyafanya siku ambazo wewe hukuwepo, lakini nakukumbusha tu. Tulianzia hapo. Maisha yetu ya wokovu huwa yanaanzia hapo. Hatuanzi tofauti na hapo. Tunaanza kwa kumwamini Yesu katika level yoyote. Katika utu uzima, katika udogo, na aina yoyote ya maisha ambayo tunaanziaga hapo. Hatuwezi kuanzia tofauti na hapo. Yale mambo matano yalikuwa, jambo la kwanza, tukubali ya kuwa Yesu ni Mungu wa kuaminiwa. Sio Mungu tu asiaminiwa, ni Mungu wa kuaminiwa. Jambo la pili tulisema Mungu aliyevaa mwili akaja kwetu ili tuweze kumwamini bila kumwogopa. Alivaa mwili akaja kwetu. Lakini jambo la tatu tulisema maisha yake jinsi alivyoishi. Kule kuwa na mwili kunakuwa na maisha, kunakuwa na vitu unafanya yale aliyoishi. Jambo la tatu. Jambo la nne ni alivyosulubiwa. Kuna kitendo kimetokea katika maisha yake ambalo ndilo kusudi pia alivyosulubiwa. Lakini jambo la tano na alivyofufuka. Sasa leo tunafika kwenye ufufuo. Hayo mengine yote manne tumeshayamaliza. Leo tunazungumza ufufuo. Bwana asifiwe. Leo tunazungumza alivyofufuka. Kufufuka kumewahi kutokea katika maisha yake mwenyewe, akiwafufua watu katika lango la Naini kwa Lazaro, na hayo ndiyo yalikuwa yametokea na watu wameyaona, alisema askofu mapema. Bila kumwogopa alivaa mwili akaja kwetu. Lakini jambo la tatu tulisema maisha yake jinsi alivyoishi. Kule kuwa na mwili kunakuwa na maisha, kunakuwa na vitu unafanya yale aliyoishi. Jambo la tatu. Jambo la nne ni alivyosulubiwa. Kuna kitendo kimetokea katika maisha yake ambalo ndilo kusudi pia alivyosulubiwa. Lakini jambo la tano na alivyofufuka. Sasa leo tunafika kwenye ufufuo. Hayo mengine yote manne tumeshayamaliza. Leo tunazungumza ufufuo. Bwana asifiwe. Leo tunazungumza alivyofufuka. Kufufuka kumewahi kutokea katika maisha yake mwenyewe, Akiwafufua watu katika lango la Naini, kwa Lazaro, na hayo ndiyo yalikuwa yametokea na watu wameyaona, alisema askofu mapema. Na kwa sababu kufufuka kulikuwepo na watu waliona uwezo wake wa kufufua, ilitegemewa sana, je, yeye atafufukaje? Yeye anafufua, yeye atafufukaje? Injili nne ambazo tunazizoea, Injili ya Mathayo, Injili ya Marko, Injili ya Luka, Injili ya Yohana, zote zimeandika taarifa hiyo, zote zimetoa taarifa hiyo. Lakini ukiwafuata vizuri utaona kila mmoja ameandika aina fulani ya maelezo. Kwa mfano, Mathayo anasema tukio hili lilitokea mbele ya wanawake, Maria Magdalena, tutaenda kusoma baadaye. Lakini Luka anasema au Marko anasema kama alivyosema, amefufuka kama alivyosema. Ili ushuhuda uwe vizuri, huwa ni vizuri ukitangulia kusemwa. Likisemwa alafu likatokea, linaleta ushahidi yale yaliyosemwa. Lakini ukimfuata Luka, yeye alisema walikuta jiwe lile limeviringishwa. Hata kama wengine wanaandika, lakini pengine hawajaandika vizuri sana kama anavyoandika Luka. Lakini Yohana anasema jiwe lile liliondolewa. Hawa wote wameripoti tukio la kufufuka kwa Yesu, na ili afufuke kulikuwa kuna ulazima mno vitu fulani viondoke. Ili afufuke kulikuwa ushirika wa Mungu uwepo, ushirika wa mbinguni uwepo, kuwepo na kazi ya kiroho. Jiwe lile likaondoka. Hayo yanaandikwa na wainjilisti au wainjili wote wanne kadiri walivyoweza. Lakini twende tusome hayo maelezo machache. Sitasoma mistari yote kama ambavyo nimesema, lakini nitasoma michache. Injili ya Mathayo sura ya 28 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Msomaji wangu, Mathayo 28 1 mpaka 8. 28. Saidieni huyo ndugu.
Hata Sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mtazame mahali alipolazwa. Nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake, amefufuka katika wafu. Tazama, anawatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakapomwona. Haya, nimekwisha waambia. Mstari wa 8, wakaondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na kwa furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari.
Asante. Turudie maelezo yake kwa jinsi ambavyo nilitoa utangulizi wangu. Ukisoma unaona hawa wanawake walilala na mzigo. Walilala na mzigo. Jana tulimwombea mama mmoja asema mtoto wake halali. Sitakuuliza leo, lakini nitakuuliza baadaye. Nitakutafuta nikuulize amelala baada ya kuomba jana. Walilala na mzigo.
Mzigo wenyewe ulikuwa wamemwacha Yesu waliyemzoea, wamemwacha Yesu waliyempenda, wamemwacha Yesu aliyewasaidia kaburini. Kwa hiyo wamelala na mzigo. Kuna maandiko mengi, lakini wao wakawa bado wana mzigo, maana Yesu hayuko kwao. Yesu amebaki kaburini. Yesu bado yuko kaburini. Kwa hiyo wakajihimu mapema. Kwa mujibu wa Injili ya Mathayo, ni kama wakati tukio la tetemeko linatokea, ni kama wakati hawa wamama wako pale, lile tukio la tetemeko linatokea. Hebu rudi unaye display hiyo, urudi mwanzoni mwa huo mstari wa kwanza ili tusome pamoja. Kuna kitu kione hapo na wewe ukione. Hawa wanasema ilipokwisha kupambazuka siku ya kwanza ya juma, siku ya kwanza kwa mujibu wa taarifa za kalenda zetu ni Jumapili leo. Jamani, Bwana asifiwe. Kalenda ya Gregory leo ndio siku ya kwanza. Ukienda kwa Kongo itaitwa siku ya Mungu. Hii leo ndio siku ya Mungu, siku ya kwanza. Na nimewaambia Wasabato waachane na huo ushamba wa kusali Jumamosi, kwa sababu hiyo siku Yesu wale wao ndio walikuwa wamemgonga, wamemuua. Kwa hiyo wasali tu Jumapili, maana ndio siku ya ushindi. Na hiyo ndio siku Biblia inasema siku ya kwanza ya juma Petro na Yohana wakaingia kanisani kusali. Hiyo ndio siku Roho Mtakatifu alishuka pia. Yaani shughuli zote za sherehe za kufufuka kwa Yesu zinahitimika siku ya kwanza, na hiyo ndio inatakiwa sisi tufike hapo ili tufanye sherehe ya Kristo. Siku ya kwanza hawa wanawake wakawa wameenda kuabudu kama ambavyo leo wewe umefika. Ukiangalia vizuri ni kama walitoka nyumbani, hakuna tetemeko, wamesogea, hakuna tetemeko, mpaka wanapokaribia. Ukiangalia hayo maandiko wanasema tetemeko kubwa likatokea. Hili ni tetemeko la pili. Tetemeko la kwanza lilitokea wakati Yesu anakata roho. Biblia inasema tetemeko likawepo, giza likawepo, miamba ikapasuka. Hayo yalikuwa ni matendo ya jana. Leo asubuhi Mariamu Magdalena na wenzake wanapoenda kaburini, kabla hawajafika, ninakubaliana nao, nadhani wao ndio walishuhudia. Hawa ndio mashahidi wa shughuli. Walishindwa kusonga mbele na kwenda haraka kule kaburini kwa sababu tetemeko likatokea. Wanaripoti mambo walioyaona, wakasema kulitokea na ngurumo kubwa sana, kukatokea na mwanga mkali mno, katokea na malaika wanametameta sana, wakashuka kutoka mbinguni wakatoa lile jiwe, na baada ya jiwe kutoka, kumbe Yesu alishatoka ndani ya lile tetemeko, maana wao hawakumuona akitoka. Wakati malaika wale wamemaliza shughuli ya kufungua jiwe wakalikalia. Nina wasiwasi ningeweza kurudi. Na wasiwasi labda lilikuwa limetegeshwa mlimani, kwa sababu wanasema lilikuwa ni kama tani mbili. Tani mbili unahitaji watu wengi. Lile jiwe la mlangoni tu peke yake ni tani mbili. Tani mbili huwezi kusukuma na watu wachache. Kwa wale waliofunga mlango wa kaburi, bila shaka walikuwa ni timu kubwa na ni kama walitegesha mlangoni. Hayo ni mawazo yangu. Ni vizuri kuwaza. Na ni kama walitegesha wakasukuma kidogo ili liweze kufunga wasipate kazi ya kulinyanyua na kulifikisha. Sasa wale malaika na wao walipolitoa wakaona, aha, linaweza likarudi hili, wacha tulikalie kabisa, wacha tuweke nanga. Jana juzi niliona kitu fulani kinaitwa nanga. Nanga ni ile chuma inayotupwa ili ile boti isipeperushwe na maji. Wacha tuweke nanga, maana hili jiwe linaweza likarudi. Yule shetani wa jana anaweza akarudi tena, aliyesababisha Yesu kufa pale msalabani anaweza akarudi akaligusa likajifunga. Wacha tulikalie. Tuna maneno ya kusema kwa ajili ya jambo lililotokea hapo. Kila aliyokoka aamini kwamba matatizo yake yote, hata yale yaliyokuwa yanamshinda, yameshaviringishwa na yamekaliwa.
Es Salaam tunasumbuliwa. Kuna manabii wako kila mtaa, kuna manabii wakubwa wakubwa, kuna manabii wadogo wadogo, kuna manabii wachache. Hata kwenye nyumba za washirika wangu wameenda. Nawezekana Bishop hata kwa washirika wako wameshawatembelea. Wataka kwenda kuangalia lile jiwe limekaliwa na yeyote? Kuna aliyelikalia? Wapo wakatembelea waimbaji fulani wa kwangu, wakaanza kuharibika, wakaanza kuwa na kiburi. Kumbe wamejazwa kiburi na mtu mmoja anaenda anawatabiria, anaenda anawaambia mambo, anaonyesha kama yeye ni mtu wa maana na kuwasumbua hao watu. Biblia inasema wale malaika walikaa hapo kwa sababu mbili. Kwanza, lile jiwe lielewe kwamba huyu ni mwana wa Mungu na hawahitaji kufunga tena. Pili, kuwa ushahidi kwa wageni watakao kuja. Ni kama walikuwa na taarifa Mariamu na Magdalena na wenzake wanakuja kuupaka mafuta mwili wa Yesu. Kwa hiyo waje kutoa taarifa. Yesu hakuwa na sababu ya kujitambulisha, jamani nafufuka. Alishasema. Hawa wanaokuja kusema taarifa inayokuja kutolewa ni hawa malaika wanasema hayupo, amefufuka kama alivyosema. Si nimewambia mimi jana nilisema kabla hamjaniita ofisini kwenda kunipa zawadi. Ningesema mngesema hamna. Kanogewa huyu mzee. Nilisema kabla jamani nitarudi. Nilisema kabla nitarudi. Sikusema kwa sababu nimesikia maneno haya, sikuyajua kama yatatokea na sasa yametokea. Namshukuru Mungu kweli kwamba nimesema kabla. Na kama ningeambiwa ningekuja kusema leo, nasema kweli kwa uadilifu wangu nisingesema narudi. Ningekaa kimya. Ningekaa kimya. Si niliwaambia juu ya yule mwanamke wa Sinza, nilienda kumwombea na mimi sikuwa mlengwa, alikuwa mlengwa mzee Mgenyi. Uzuri wa bahati nikakutwa mimi, na baada ya kukutwa nikachukuliwa haraka haraka nikamwombea yule mama, huku nina ubishi moyoni kwamba mbona siko tayari. Nikaenda kama nalazimishwa. Mgonjwa niliyemkuta alikuwa kwenye hali mbaya, hali mbaya ya mahututi, na nikakosa dua nzuri inayofaa, dua inayostahili kumwombea mtu wa sampuli hiyo nikaikosa. Na baada ya kuikosa nikatafuta Biblia yoyote, maana mimi niliacha hata Biblia sikwenda nayo. Nikawaomba, mna Biblia yoyote hapa? Wakanipa. Nilipochukua ile Biblia nikaenda nje, wala sikuisomea hapa, nilienda kusoma nje kwenye michongoma huko. Nilipoisoma ikanipa mstari moja, mwanamke mmoja ambaye alikuwa mgonjwa, ameteswa na mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa mali zake zote, wala kusimfae kitu. Yesu alipofika akamponya. Nikashikilia hiyo. Nikashika hiyo nikaondoka nayo. Ngoja nikupe hadithi moja ya zamani. Hadithi hiyo ya zamani, si mimi ni mzee, Beti amesema hata wa zamani pia. Hadithi hiyo ya zamani nasema hivi: siku moja Nyerere alitembelea wilaya ya Manyoni. Akiwa Manyoni alikutana na msafara wa watu kumpa mkono, kumsalimia. Mzee mmoja wa Kiarabu akajichomeka kwenye msafara ule, sijui kwa bahati mbaya au ni nini, akajichomeka. Kwa Nyerere akaja anawapa mkono, anawapa mkono, akafika kwa yule mzee, naye akatoa mkono akamshika. Alipomshika na kumsalimia, yeye hakujua amefanya nini. Nyerere sasa akaondoka taratibu, yule mzee akachomoka kwenye mstari, akarudi mpaka nyumbani, akaenda akamwambia mke wake, tafadhali naomba maji mnawe. Akapewa maji akanawa. Baada ya kunawa mikono, yale maji akayanywa. Akasema, hii mikono nisingeweza kumpa mtu mwingine, maana nimekutana na Nyerere na nimeshika baraka ya mwisho katika maisha yangu. Hii mikono nisikumpa mtu mwingine mpaka nimeyanywa. Hayo maji akayanywa. Kwa hiyo na mimi nilipokutana na lile neno niliondoka, sikutaka hata kumsalimia mtu, sikutaka hata kusema neno. Nilipofika nikamwambia, jamani, tulieni tuombe sasa, unajua mimi na majukumu na haraka. Nikapiga biti ya haraka haraka ili ile neema niliyoiona katika neno la Bwana iweze kufanya kazi wakati huo. Nikaomba, na baada ya kuomba nikarudi binadamu wangu. Jamani, mniondoe Yaani naanza kuona mazingira magumu. Ukishakutana na hiyo neema, ondoka hapo. Nikaondoka nikarudi Kurasini. Baada ya miezi 7 yule mama alifika kushukuru Mungu. Yule mama alifika kushukuru Mungu, lakini simtambue, mnene, ana afya nzuri, yeye pamoja na mume wake wakaja. Wakati mwingine mambo yanayotokea katika maisha yetu tunashawishika, hasa hawa watu wanaoitwa mitume wanashawishika kubaki na ule muujiza ili waendelee kuchomoa fedha kwa watu, ili waendelee kuwachomoa watu fedha. Toa utabiri wa ajabu ajabu na maisha ya watu yanatishiwa. Nimesema Yesu alipofufuka wale malaika walikaa pale wakatoa taarifa, hapa hayupo. Wala Yesu hakuhangaika yeye mwenyewe kujitetea, hapa hayupo, nendeni mkawaambie wanafunzi wake wakutane na yeye Galilaya kama walivyopanga. Yesu ni Yesu wa mipango. Yesu ni Yesu wa mwelekeo. Yesu hawezi kukata kona za haraka haraka pasipo sababu. Hili tukio linatukumbusha namna ambavyo Yesu aliahidi ya kwamba atafufuka. Yeye alisema atafufuka. Hatukujua atafufukaje, lakini hapa inaonyeshwa namna alivyofufuka. Hebu tusome Marko sura ya 16 na mstari wa 6. Marko 16 mstari wa 6.
Naye akawaambia, msistaajabu, mnamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa. Amefufuka, hayupo hapa, patazameni bahali walipomweka.
Hawa walipata neema hata ya kuingia kwenye kile chumba ambacho Yesu alizikwa. Kwa utaratibu wa kaburi lile. Mara nyingine nimesema uwe na watu marafiki wanaweza kukufaa wakati wa shida. Aliyemfaa Yesu wakati wa shida ile ya kuhitaji tu ushahidi, sio kwamba ili azikwe, kuhitaji tu ushahidi, alikuwa ni Yusufu wa Arimathaya. Ndiye aliyetoa kaburi lake na ndiye aliyekuwa mtu wa cheo. Biblia inaandika hivyo, alikuwa mtu wa cheo, na yeye alikuwa rahisi sana kwenda kwa mkubwa wa eneo lile kusema tunaomba huu mwili ili tukauzike. Angeenda mtu kama mimi, kama wewe, ungechukua muda mrefu sana kujitetea. Sasa alienda mtu mkubwa ambaye hahitaji appointment nyingi. Watu wadogo tunahitaji appointment nyingi, ya kwanza, ya pili, ya tatu. Hata kwenda kwa mkuu wa mkoa tu ni matatizo. Hata kwenda kwa mkuu wa wilaya tu ni matatizo. Hata kwenda kwa mjumbe tu bado ni shida. Sasa huyu Yusufu wa Arimathaya alikuwa mtu wa cheo, mtu wa baraza, mtu mkubwa, ameenda kuomba mwili wa Yesu kirahisi. Tena anasoma na vifungu. Najua kwa mujibu wa sheria zetu kifungu namba fulani, huyu mtu hatakiwi kuwa bado yuko kwenye mti mpaka saa 12. Kwa hiyo fanya utaratibu, nipe niamini mimi. Haitatokea, hamna shida, haitatokea shida, niamini mimi. Akaruhusiwa, akamtoa. Maziko yale, kwa sababu aliyemuomba ni mtu mkubwa, Yesu akazikwa kikubwa pia. Kazikwa kifahari, sanda nzuri. Hata sanda nayo inatakiwa isifiwe ya Yesu. Hakuna kitu cha Yesu hatukisifu hata kimoja. Tunasifu mpaka sanda yake. Kila jambo ambalo lilitokea katika maisha ya Yesu lina ushahidi mzuri. Kazikwa kwa sanda nzuri, kazikwa kwenye kaburi jipya ambalo halijazikiwa mtu bado, hata kama ni kaburi lakini jipya. Hata kama ni kaburi lakini jipya, sio kaburi la zamani. Kwa nini wanasema jipya? Ni kwa sababu ndani ya chumba kimoja cha kaburi, maelezo mengine yanasema ya kwamba ulikuwa unaweza kuzika mpaka watu 12. Muhammad Abdurrahman nilimuona yule mtangazaji mmoja wa zamani alikuwa anatambulisha kwamba kuna familia moja watu 18 wamezikwa kwenye eneo moja tu, watu 18 kwenye eneo hili moja. Kwa nini? Wanaenda wanachoma, wanaleta majivu. Akifa wanachoma, wanaleta majivu. Akifa wanachoma, wanaleta majivu, mpaka wanafika 18, na wataendelea kuongezeka, maana majivu hayajai.
Sasa kaburi la Yesu lilikuwa na space ya kuongeza wengine baadaye, lakini kwa wakati huo hata mmoja alikuwa bado hajawekwa. Yesu aliyefufuka, Yesu aliyefufuka ana mambo haya yafuatayo anafanya kwetu, pamoja na mambo mengine, maana hatuwezi kunena habari za Yesu zote, siku hazitoshi, na Biblia inasema hata kama tungeweza kuandika wino wa dunia yote ungepata tabu. Mambo yafuatayo: moja, kufufuka kwake kunaleta ndani ya wale watakaomwamini Yesu, sawa na neno letu la msingi la Injili ya Yohana sura ya 3 na mstari wa 16, wanapewa roho mpya. Wanapewa roho mpya. Roho mpya. Roho mpya. Roho mpya haitatuingiza kwenye magomvi. Roho mpya haitatuingiza kwenye magongano. Roho mpya italeta amani ndani yetu kwa sababu ni mpya. Na nilisema jana, inaandikwa katika kitabu cha Wakorinto, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya. Sasa naongeza upya mwingine, Yesu aliyefufuka ambaye sasa yeye naye ni mpya. Mpigie Yesu makofi. Yesu mpya. Yesu mpya. Yesu mpya. Amefufuka mpya. Ukitaka kujua kwamba ni mpya, anamwambia Maria Magdalena, tafadhali usiniguse, maana sasa huu mwili na wa kwako havitaelewana. Pia unapewa roho mpya. Inaandikwa kwenye Ezekieli, mimi nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Huo ndio upya. Kama ulikuwa unaishi maisha ya zamani na sasa umetekeleza ajenda ya juzi tuliyoanza nayo, wewe umekuwa na roho mpya. Roho mbaya haipo kwako. Kutokuja kwenye ibada ya Jumatano kwako hamna. Sema unahubiri au unatusema, ngoja niwaseme basi. Kama ni kuwasema basi ngoja niwaseme. Hivi mtu mpya anaweza asije kwenye ibada ya Jumatano mpya? Ukiona hajaja ni wa zamani. Tuko kwenye maombi jamani. Amina. Na wachungaji sisi tuna kazi ya kuwaunganisha na Mungu wenu. Jamani wote mmenielewa? Amen. Pungeni mikono kama mmelewa. Wa. Jumatano hampo. Kuna upya hapo? Huyu ni mtu wa zamani. Bado hakuna roho mpya ndani ya mtu huyu. Waimbaji wana sheria ngumu kuliko za kanisa hili, lakini unakuta hivyo hivyo zinavunjwa. Asipofika mtu tutampiga faini. Faini shilingi ngapi? Wanapitisha na wanaandika 5,000. Hawaji. Hawaji. Pamoja na faini bado hawaji. Hawa ni watu wa zamani. Pasaka hii uwe na roho mpya. Uwe na roho mpya. Amina jamani. Anasema katika Ezekieli sura ya 36 na mstari wa 27, nitatia roho mpya ndani yangu, roho yenye kupata maelekezo, roho iliyo laini isiyosumbua kanisa. Hata tunaweza kuwa, nilisema jana, tunaweza kuwa na wazee wa kanisa hawana roho mpya. Hata tunaweza kuwa na wachungaji hawana roho mpya, yaani wa zamani kabisa. Bahati nzuri mimi ni Mswedish, hata kahawa ndio nakunywa. Mimi ni mnywaji wa kahawa mzuri, ni Mswedish tu wa kawaida, na hii ndio dini yangu. Inawezekana wewe ulikuja kuokoka ukitokea KKKT, umeokoka ukitokea Roman Catholic, sina shida na madhehebu hayo. Umetokea kwenye Uislamu, sina shida na hayo. Mimi nilitoka kwenye upagani nikaja kwenye Swedish Mission. Kwa hata mkinifukuza hapa tena kukaa alafu mkasema nenda kwenye dini yangu, ni hapa. Nikifumba macho narudi kwetu hapa. Maana dini zingine sizijui kabisa. Kwa hiyo tutapewa roho mpya. Sio roho mpya peke yake, tutapewa pia maisha mapya, maisha mapya. Maisha mapya. Kule kufufuka kwa Yesu kunatengeneza upya mwingi. Tunapewa maisha mapya. Na huu ndio ushuhuda ya kwamba Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 na mstari wa 11 unayaona haya. Tunapewa maisha mapya. Maisha mapya. Maisha ambayo hayachakai, hayaishi hamu, hayaishi furaha. Kila wakati yanakuchochea kumpenda Kristo. Na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huo umo ndani ya mwanaye. Umeungana na Kristo yule aliyefufuka, wewe sasa unaishi maisha mapya. Pamoja na wale ambao walisimamishwa hapa. Baba Askofu, juzi nilikwambia tunabatiza watu 30, wamefika 50. Si, matawi mengine yalikuwa bado hawajatoa taarifa. Kwa hiyo Jumamosi jana tulikuwa na ubatizo wa kanisa la watu 50. Hilo si tawi kabisa. Hilo tawi kabisa limebatizwa. Lakini nishukuru Mungu kwa sababu kuna wakati tulibatiza watu 120 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo mtu akisema kwa nini kanisa limeongezeka? Si tumebatiza watu? Sio wahamiaji. Wahamiaji watatusumbua. Wahamiaji wana tabu, wana tabia za kwao. Watatusumbua sumbua, tunapata na wapya. Wapya wanakuwa wengi zaidi. Jana kulikuwa na ubatizo wa watu 50. Jambo la tatu, baada ya Yesu kufufuka na ushahidi kwamba amefufuka ambao umeonyeshwa na vitabu hivi vyote vinne, ni kwamba tunapata na jina jipya. Bwana asifiwe. Unajua majina huwa yanatolewa pia kulingana na mtu anafanya nini. Kama ni dereva unaanza kuitwa dereva, kama ni fundi unaanza kuitwa seremala, kama ni wa magari unaitwa fundi gereji, ukiwa mwizi unaitwa wewe yule mwizi. Yaani yale majina yanakuja tu kulingana na kazi unazofanya. Baada ya kubadilisha maisha yako, umekuja kwa Yesu, wewe unapewa jina jipya. Isaya 62 na mstari wa 2 anasema, nawe utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana. Halitatajwa na watu wengine tena, wewe utapewa jina lile na Bwana. Yusufu, nipungie mkono kidogo rafiki yangu. Huyo kijana nilimlea sana wakati, simama kidogo, wakati tuko Dar es Salaam. Na askofu aliwahi kuniulizia pia, huyu kijana Yusufu namjua? Nikamwambia namjua sana. Nimeshughulika naye sana. Nilishangaa nimemkuta hapa. Mungu akubariki na ukae. Inawezekana hapa utapata jina jipya. Utapewa jina jipya ambalo hatalisema mtu. Hilo jina atalisema Bwana. Lakini sio hivyo tu, jambo la nne, utapewa asili mpya, asili ya kiungu. Tasema mambo ya kimungu, tasema mambo ya kiroho, taishi maisha ya kiroho, utaonekana ni mtu wa maana, hata kama katika jamii ya nyuma hukuwa wa maana sana. Wakorintho wa kwanza sura ya 5 na mstari ule niliusema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, mambo ya zamani ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Hakuna mahali pa upya wa maisha tofauti na Yesu aliyefufuka. Hakuna kabisa popote. Utajifanya tu kwamba nimetulia. Siku moja kuna Kiswahili kimoja kinasema, panya walifanya mkutano, wakasema jamani, huyu nyau anatumaliza. Huyu nyau anatumaliza. Sasa tufanye mpango ili tujiokoe na hatari hii. Tufanye nini? Tumfunge kengele ili akipita tusikie ngenge ngenge, anapita njia hiyo, sisi tupite hivi ili wajiokoe. Na yeye akajua, nimeshafanya mpango. Kiswahili hii ni hadithi ya Waswahili, na sisi si Waswahili. Kuna mtu sio Mswahili hapa? Mpaka Beti ni Mswahili, Mzigua tu hapa Handeni. Bwana asifiwe. Wakasema kwa kweli, ili tuwe na usalama, huyu anayetusumbua ni lazima tumchukulie hatua, na hatua hatuwezi kumparamia. Sisi ni mapanya, atatutafuna. Tufanye nini? Tumfunge kengele. Wakajiuliza, nani atakayefunga kengele?
Huyo mfungaji wa kengele nani? Kwa hiyo wakakwama, mission imeshindikana. Hakuna ambaye anaweza kuinuka kumfunga kengele, na yeye akajua, mbona maisha yamekuwa magumu hivi, mbona sipati chakula? Akaamua kuokoka, akafunga tai, akasema Bwana asifiwe, ndugu yenu mimi siku hizi nimebadilika kabisa, maisha ya zamani yameisha, ninampenda Yesu. Amekaa ndani ya kanisa. Nataka kulionya kanisa hapa, kuna maonyo yanakuja. Kaa sawa Askofu, kaa sawa. Watu wetu huwa wanapata shida, na mimi nimeona hizo katika kazi ya kichungaji, katika kazi ya kitume, katika kazi ya umisheni. Nimeona hayo ndani ya watu ambao tuliwaamini wamekuwa viumbe vipya, wamejikuta wana shida humo. Makundi yetu yameanza kuzini, wanafanya dhambi huku wanaimba, huku wanaomba, huku ni viongozi tunawaamini. Hapana, tunahitaji Mungu aingilie kati maisha yetu yawe matakatifu. Tunahitaji Mungu aingilie kati maisha yetu yawe matakatifu. Tukiwa kiumbe kipya tuwe wapya. Tukiwa watu wapya tuwe wapya. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Kwa nini kuna dalili za maisha ya zamani ndani yetu? Kwa nini kuna dalili za maisha ya zamani kwa watumishi wetu? Kwa nini kuna dalili za maisha ya zamani kwa wazee wetu wa kanisa, kwa mashemasi wetu? Mbona kuna vitu vya zamani viko hapa ndani? Hata imekuwa mtu anaingia ndani ya Kristo amebadilishwa kutoka maisha hayo, amekuwa kiumbe kipya. Maisha ya zamani hayapo. Tuishi upya wa imani. Tuishi upya wa imani. Jua ya kwamba Pasaka ya mwaka huu, pamoja na kuwa na roho mpya, pamoja na kuwa na maisha mapya, pamoja na kuwa na jina jipya, lakini pia sasa wewe umebadilishwa, una asili mpya, asili ya mbinguni. Yesu ni Mwokozi wako, mbingu ni haki yako. Wewe umeandaliwa makao kule mbinguni. Potelea mbali, hata kama tutapata makao hapa duniani, yapo mbinguni mazuri. Japo kwa nakutia moyo pia ujenge kanyumba kako, mimi na kwangu. Na asante askofu kwa sababu nilifika nyumbani kwako pia. Nyumbani kwa Beti tukienda Sweden, kule kijiji wa bado sijajua sana. Unakuwa na kajumba kako, unaishi hapo kwa amani. Usiwe mpangaji wa kudumu kama wa Makonde. Wa Makonde wasema nijenge nini bwana wewe, watakuja kugombana nikifa, si mpaka ufe. Sasa kama hujafa si unakosa maisha tu. Kwa jenga kajumba kako, kaa mahali pazuri pamoja na kumngoja Yesu. Miaka 89 mimi ndo nilihamia nyumba yangu ya kwanza. Nikahamia kwangu 89. Ulikuwa na umri gani? Najua mwenyewe. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie sana. Haya ni mambo ambayo tunayaona katika maisha yetu na ndani ya jumuiya yetu ya kiroho. Watu wameokoka, wamepata maandiko mengi, wamefundishwa, lakini ndani yake bado unakutana na dalili mbaya, maisha yasiyompendeza Mungu, maisha yasiyo na maadili yameingia ndani yetu. Mungu atusaidie. Ninashangaa sana nikisoma miongozo ya kanisa langu la FPCT, baadaye mpaka nikauliza, kwani mna mashaka gani? Sasa hivi nimeshajua kumbe hawana mashaka, wanataka kukaza. Soma miongozo yote. Mwenyekiti wa wanawake awe ameokoka na kujazwa Roho Mtakatifu. Mratibu wa vijana awe ameokoka na kujazwa Roho Mtakatifu. Kiongozi wa misheni awe kwa nini mnaanza na awe ameokoka wakati yuko ndani ya kanisa lenu? Kumbe hata hawa tulionao tunahitaji kuwashitua kila wakati. Wanaweza wakajisahau wakaacha wokovu. Shikilieni wokovu siku zote za maisha yenu. Kila mahali nimesoma miongozo yote, hata nimeanza kuwakumbusha wenzangu, wenzetu walishtuka hapa. Mnaona hapa kanisa lilishtuka hapa. Nini? Tulipeleka watu ambao hawajaokoka mpaka juu kule. Tuliwapeleka mpaka jimbo, tuliwapeleka mpaka taifa, tuliwapeleka maeneo. Kumbe hawajaokoka, wamefika mpaka kwa maaskofu, hawajaokoka.
Walijazwa Roho Mtakatifu na kubatizwa kwa maji mengi. Hao wameokoka. Mwanzoni ilinisumbua, katika miaka ya sasa naona walikuwa na maana. Hawakuandika tu. Kuna shida. Hiyo ni shida. Shida ipo na lazima tuiseme ili watu wa Mungu wapone. Yesu akirudi tuende mbinguni. Lakini tunaambiwa pia jambo la tano. Bado nipo sawa, nipo sawa. Jambo la tano, watapewa moyo mpya. Roho ni jambo la kimungu, moyo tabia za kibinadamu. Hata tabia zetu tu. Ndio maana jana niliwaambia, ukimwona mtu amekuja hapa na nguo ya garage amevaa overall, msaidie, mwambie samahani sana, hapa hakuna gari iliyoharibika. Kwa nini? Si hapa leo ni kanisani? Hatuna magari mabovu. Samahani sana, overall lako chafu kalivue, tafuta nguo nyingine. Ukimwona amevaa nguo inaishia hapa, leo ni siku ya ibada. Hapa sio Kariakoo. Hapa sio, hata hapa si Kariakoo ipo Mkwakwani, hapa sio Mkwakwani. Tangamano, hapa sio tangamano. Usikae kitangamano kanisani. Kaa kanisani kama kanisani. Baada ya masaa machache utapewa uhuru. Na mchungaji kasema saa 6:30 tunamaliza, tunataka kwenda sasa hivi kanisani kwetu wameshamaliza. Wameshamaliza sasa hivi kule Chamazi wanaondoka ondoka hivi kuelekea nyumbani. Napenda sana tumalize mapema kwa sababu nyinyi hamjatekwa nyara, hakuna mtu amewateka, nyinyi sio mateka. Nyinyi mmekuja kwa uhuru wenu. Sasa kama mmekuja kwa uhuru wenu, na sisi tutumie hiyo nafasi vizuri. Maana hawa wengine huwa wanakaa na watu kama vile wamewateka nyara. Ukichezea simu unaambiwa unatumiwa, hizo ni nguvu za giza. Hapana, ninyi mmetoka makwenu, mna akili zenu, mko hapa, msikilize neno la Mungu, mkaendelee na mambo mengine. Mna wagonjwa, mna ndugu zenu wanakuja kuwatembelea kule sikukuu, na ninyi nataka kwenda kuwaona. Tukikaa mtatulaumu. Utapewa moyo mpya. Moyo ni tabia za kwako tu, ya kawaida tu, za kawaida tu, tabia za kawaida tu. Jamani, huko juu Bwana asifiwe. Watoto Bwana asifiwe. Tabia za kawaida tu. Usiwe unatusumbua leo, unatusumbua na A, kesho unatusumbua na B, kesho unatusumbua na C. Hata kama nimeambiwa na mimi ni mtu wa zamani, hata ya zamani ndio imezaa leo. Zamani ndio imezaa leo. Zamani leo hajajizaa. Mla jana, mla leo kala nini? Kiswahili hicho. Amina jamani. Uwe na moyo mpya. Anasema katika Ezekiel 36 na mstari wa 26, nami nitawapa ninyi moyo mpya na nitatia roho ndani yenu. Haya ni maisha mapya. Haya ni maisha mapya. Efeso 4 mstari wa 23 mpaka wa 24. Muwe na nia mpya, hata nia tu. Makusudia, unalenga mambo gani katika maisha yako? Nawezekana ulikuwa na nia hii. Badilisha hayo mawazo. Hayo mawazo ya kufikishi mahali pazuri yanakupeleka mahali pabaya. Yohana mlango wa kwanza mstari wangu wa mwisho ndio huo sasa. Huo ni mstari wa mwisho. Nikifungua nyingine itakuwa tu mimi najitakia shida kwako. Injili ya Yohana sura ya kwanza na mstari wa 12. Ndugu, tupeleke hapa. Injili ya Yohana sura ya kwanza na mstari wa 12. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Sisi ni wa familia mpya. Nilitaka niseme hii siku ya kwanza nikaiacha. Roho Mtakatifu alijua nitaisema leo. Mimi hapa ni ndugu yenu, hata kama nakaa Dar es Salaam, hata kama hujaniona hata mara moja, mimi ni ndugu yenu. Kwa nini? Nimeokoka na mpenda Yesu. Kwa nini? Nasali ndani ya kanisa la FPCT. Kwa nini? Mimi ni mshirika wa kanisa la FPCT. Mimi ni ndugu yenu. Tumeungwa na Yesu katika damu yake iliyomwagika pale msalabani. Kwa hiyo mimi ni ndugu yenu. Hata nimefika hapa, hata kama uliniona mgeni, lakini mimi ni ndugu yenu. Katika kufufuka kwa Yesu tumepewa familia mpya.
Jamani, amina. Akitajwa Mungu wa kweli kwetu hapo. Akisemwa Mungu wa kweli kwetu hapo. Basi kibabaika, hapa sio kwetu. Kila mmoja ana kwao, na Wakristo wanaotangatanga hawajui thamani ya familia. Hawajui thamani ya familia. Natoa mfano huu. Mzee wetu mmoja akafiwa na mke wake. Katika kuenenda ni kama kuna vitu ameviacha acha, hata kama kuna ulinzi mkubwa sana watu wanafanya, akafiwa. Sasa wakati tunataka kuendesha yale maziko na sasa tutasafirisha, nikaanza kutafuta michango kwa watu, mimi sio mtu mwingine, mimi. Naambia kwani yeye alikuwa anasali wapi? Hiyo ndio sentensi ya kwanza. Wewe zingua zingua tu. Wewe endelea kutukwepa kwepa tu. Takuja kuulizwa maswali haya usiyoyatarajia. Kama sio wewe ndugu zako. Kama sio ndugu zako wachungaji wako. Kwani anasali wapi? Nikaanza kujieleza, sema hapana, kama yeye ni mwanafamilia, hili jaribu ni dogo wala sio kubwa. Heshimu maisha ya familia hii, heshimu maisha ya kanisa lako, fuata kazi za kanisa lako, uwe maadilifu ndani ya familia yako. Pamoja tuna familia ya kiroho iliyotapakaa kote, lakini hapa ndio kwenu. Mkataa kwao mtumwa. Kwako wewe ni kanisa hili la Tanga mjini ndio kwako. Toa zaka hapa, toa kikumi hapa, fagia hapa, sijui fanya nini hapa, chochote kilicho chema cha hapa fanya, maana ni kwenu. Jamani, amina. Hapa ni kwenu. Vibaya sana washirika wanatoa sadaka za kwenye mitandao, alafu hata kanisani hautoi. Hapana, unaharibikiwa ndugu yetu, huko sio kwenu. Kesho ukipata shida utakuja utakosa pa kukimbilia. Ndugu yangu mmoja ambaye baadaye alijichanganya changanya na akaacha imani, ana vitu viwili. Kwanza akasema mimi ni FPCT. Mke wake alikuwa anaenda kusali ministry, nyumba moja, moja anaenda kushoto, moja anaenda kulia. Ndani ya nyumba moja. Kwako vipi? Kwako fresh? Kama fresh basi fresh. Baadaye waligombana, walitofautiana tu, just a challenge. Nadhani waliweka mvutano fulani kusema mpigie askofu wako na mimi nimpigie mchungaji wangu tuone nani wa kwake atafika haraka. Wakapiga kwa askofu yule. Sitaki kumsema kamuelewa vibaya. Akasema ulifanya appointment, umeongea na PS wangu? Sema hapana mzee, nimepiga tu kwako kwa sababu na matatizo. Sema tafadhali sana pitia kwa PS wangu, personal secretary. Nenda kule kwanza fanya appointment kule. Akasema unasikia? Unahitaji kufanya appointment. Ngoja nimpigie mimi mchungaji wangu. Yule baba akatwanga. Mchungaji Sigwe, Bwana asifiwe baba. Na siku hizi mna neno hilo la baba mnalitumia sana. Bwana asifiwe baba. Amina. Uko wapi mzee? Nikamwambia niko ofisini. Tafadhali nakuhitaji saa 2 ya usiku. Nina matatizo makubwa hapa. Njoo. Na nilikuwa kanisani mambo yalikuwepo hapo. Nikachukua gari nikawasha nikaenda. Nikamwambia nakuja. Kwanza akaambiwa unaona? Akaambiwa unaona kwetu kuliko kuzuri? Jamani kwetu kuzuri, Bwana asifiwe. Jamani kwetu kuzuri, Bwana asifiwe. Anasema unaona kwetu, anakuja. Bado sijafika, anaanza kuhubiriwa kwetu kuliko kuzuri. Baada ya muda nimefunga breki pale, nagonga hodi, macho amenitoka, mbona umeniita usiku? Akaniambia hakuna mzee, mimi nimekuita tu. Huyu mama hataki kuja kusali kanisani kwetu, anasali huko. Nimemwambia tu tupambanishe kati ya wakwetu na wakwetu, yupi atashinda? Kanisa lake likashinda. Bwana asifiwe sana. Akakimbiliwa mapema kwa sababu sisi ni familia. Sisi hatuko hapo kwa sababu tu tunatafuta maslahi binafsi. Hapana, wewe ukitumika unatumikia Mungu. Tukatatua shida yake, na kuanzia Jumapili iliyofuata yule mama akatia timu kanisani akasali mpaka kesho. Wanatuchezea Bwana, baba wanatuchezea Kwaherini, muimarike na msitikisike, mzidi sana kuifanya kazi ya Bwana. Bwana Yesu anakuja.
Amina.
Amina.
Katika Upentekoste kuomba ni sehemu ya ibada. Nimeanza kuona zinatumika ibada tangu tumefika hapa, tunaomba. Ombea watoto, tumemaliza. Ombea waliookoka, tumemaliza. Ni Upentekoste huo, na mimi ndio hiyo napenda. Kwa hiyo kama wapo wanaohitaji tuombe pamoja, unasonga tu, usingoje tuanze kukuambia wewe uma.
Kwa kama wapo wanaohitaji tuombe pamoja, unasonga tu, usingoje tuanze kukwambia Bwana anaweza. Huko kama tunakukampenia. Wewe si unajua sisi kwenye familia yetu kuombeana ni jambo la kawaida. Tangu siku ya kwanza tumekuwa tukiongoza watu sala ya toba. Kama wakiwepo pia wasonge hapa mbele, na wenye mahitaji wengine waje mbele tuombe pamoja.
Mungu, ninakuja kwako, fanye kama upendavyo, Bwana Mungu.
Karibuni.
Bwana Mungu,
Bwana Mungu, unifanye kama upendavyo.
Bwana Mungu,
Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo.
nifinyange,
Nifinyange,
nifanye,
unifanye kama upendavyo.
Bwana, nifinyange,
Nifinyange,
nifinyange Bwana,
nifinyange,
nifanye kama
unifanye kama upendavyo. Mbona umemaliza? Unajua na wewe umemaliza.
nifinyange, unifanye kama upendavyo, nifinyange, finyange, fanye kama Bwana, nifinyange,
Kuna wengine hapa kama niliwaona, lakini kuna mtu amekuja kuokoka? Kama yupo nyosha mkono tu nikuone, nikuombee maombi maalum. Wewe jana tayari. Okay. Sawa. Tuombe na wewe na utafuatisha haya maneno tutakayokuwa tunayasema au tunayaomba, na wewe unasema. Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu, niko mbele zako, nakabidhi maisha yangu kuanzia leo, uwe Bwana,
niko mbele zako, nakabidhi maisha yangu. Kuanzia leo uwe Bwana, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Nakupa maisha yangu Yesu, uniongoze na kunitawala.
Nakupa maisha yangu Yesu, uniongoze na kunitawala kuanzia leo.
Kuanzia leo jina langu lifutwe kabisa katika kitabu cha hukumu na niandikwe katika kitabu cha uzima.
Jina langu lifutwe kabisa katika kitabu cha hukumu na liandikwe katika kitabu cha uzima.
Asante Yesu kwa wokovu.
Asante Yesu kwa
Namkataa shetani na kazi zake zote.
Namkataa shetani na kazi zake zote.
Asante kwa wokovu.
Asante kwa wokovu.
Katika jina lako nimeomba, amen.
Kwa jina lako nimeomba. Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunaweka mama huyu katika mikono yako mchana wa leo, anapoachia maisha yake katika mikono yako. Ziko hatari zitakazomwandama baada ya kufanya jambo hili la maana sana katika maisha ya wokovu. Saidie na mtangulie Bwana, mpe ujasiri asimame, aendelee kutetea neema ambayo iko ndani yake. Wokovu aliopokea leo ukaendelee kukua na kukua na kukua na kuongezeka katika jina la Yesu Kristo. Saidie Bwana, fungulie milango ya baraka iwe juu ya maisha yake. Kama ni mgonjwa na anaumwa, Yesu mponye katika jina lako. Tunaamini juu ya afya njema, tunaamini juu ya uponyaji wako, na tunaamini juu ya maisha mazuri ya kiroho katika jina la Yesu nimeomba, amen. Mchungaji, karibuni tuombe kwa ajili ya mtu mwingine. Wazee wa kanisa pia, kumbukeni watu.
Sogeeni mbele kidogo, watumishi wa Mungu, wazee, tuweke mikono tuwaombee watu hao, wana mahitaji mbalimbali, tuende tukaombe. Unapoombewa, nguvu ya ufufuo, nguvu ya jina la Yesu Kristo itaendelea kuponya na kuondoa mateso katika maisha yao. Tuweke mikono, tuendelee kuwaombea. Haleluya, haleluya.
Inueni mikono yenu, mikono yenu moja, mkono wako mmoja inua. Sema, Bwana Yesu, nakabidhi maisha yangu, utanisaidia kwa mahitaji yangu niliyo nayo leo, yatakayotokea kesho na kila wakati. Na kuamini Yesu ya kwamba utafanya. Katika jina lako nimeomba, amen. Fumba macho yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunainua watu hawa katika mikono yako. Wewe unaweza Bwana, unaweza kuwatunza, unaweza kuwalinda, unaweza kuwaponya, unaweza kuwasaidia katika mahitaji yao yote. Tunakataa uvamizi, nguvu za giza, mashambulio ya shetani yanayovamia maisha yao yakashindwe katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Bwana ikawe juu ya maisha yako wewe mama, wewe baba, wewe kijana, kwa jina la Yesu Kristo pokea uzima na afya. Kwa jina la Yesu Kristo pokea uzima na afya katika jina la Yesu Kristo. Neema yako Bwana ikawe juu yake, mkono wako wenye nguvu ukamshike na kumtangulia katika jina la Yesu Kristo. Uwepo wa Bwana ukawe juu yako na ushinde shida zote, mahitaji yote, kila changamoto iliyo ndani ya maisha yako ikatoweke katika jina la Yesu Kristo. Bwana, wewe unaweza, na wewe ni msaada, na wewe ni kimbilio. Sisi tunakuja kwako kwa ajili ya mahitaji haya Bwana, kwa ajili ya watu hawa, nasi tunaamini kwa neema yako ya ajabu.
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu wa Nazareti, tunamweka mtoto huyu mikononi mwako. Wewe uliye Mungu mtakatifu, Bwana msaidie. Neema yake Bwana, neema yako iwe ndani ya mtoto huyu. Tunafungua vifungo vilivyomfunga, nguvu zote za giza, mateso ya kunyonywa damu, damu yake kukatika, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana wa mbingu, ona huruma ya mwanamke huyu Bwana, ona msiba wa mwanamke huyu Bwana, ona kilio cha mwanamke huyu Bwana kwa ajili ya mtoto wake. Bwana utende muujiza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunasimama kinyume na mateso kwa msichana huyu. Toka, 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 toka mashetani, toka mapepo, toka kwa jina la Yesu, toka, hama, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunaapisha kila nguvu za giza zimwachie msichana huyu. Toka, toka, hama, hama. Nguvu za giza toka sasa, toka kwenye mwili huu, toka, achia, achia nguvu za mashetani, achia. Ninakuamuru sasa, ninakuamuru toka ndani ya msichana huyu, mfungue sasa, toka, toka katika jina la Yesu. Ninakuapisha, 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 ninakuapisha katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka, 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 toka katika jina la Yesu Kristo, toka, toka katika jina la Yesu Kristo. Tunaapisha kila nguvu za giza, mwachie msichana huyu, mwachie mashetani, toka.
Utukufu wa Bwana uwe juu yako. Utukufu wa Bwana uwe juu yako. Mkono wa Bwana, mkono wa Bwana wa rehema uwe juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Mungu tunakushukuru Baba, tunakutukuza, tunatangaza neema na baraka machoni pako katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba tunakutukuza, Baba tunakuinua, Baba tunakusifu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. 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 Asante, asante sana. Asante sana. Hebu inua mikono yako uliyokuwa hapa juu. Inua tu mikono yako ambayo tumekuombea. Nguvu ya ufufuo wa Yesu imetenda kazi katika maisha yako. Hayo mateso, hayo magonjwa hutayaona tena katika maisha yako. Wewe umekuwa kiumbe kipya ndani ya Kristo Yesu. Uzima wa Yesu umeingia ndani yako, mamlaka ya Yesu iko ndani yako. Inua tena mikono yako, sema asante Bwana Yesu, ninakushukuru kwa uzima, kwa uponyaji wako katika jina la Yesu. Amen. Amen. Tumpangie Bwana Yesu makofi ya shangwe. Tunaweza tukarudi. Asante, tunaweza tukarudi. Asante sana. Asante sana. Tunaweza tukarudi. Asante. Asante.
Kama upendavyo Bwana, nifinyange,
Haleluya. Unifinya
unifinyange Bwana, moyo ufanye kama.
fanye kama upendavyo. Amen and amen and amen and amen. Hebu tumpigie tena Mwokozi wetu Yesu makofi ya sifa na shukrani. Amen. Asante sana. Tunamshukuru Mungu sana sana. Asante sana Mchungaji Singu kwa ujumbe mzuri sana. Ujumbe huu umesimamia katika mambo muhimu sana yanayojumlisha kufufuka kwa Yesu Kristo ni kufanywa upya, kubadilishwa roho yako, kubadilishwa maisha yako, kubadilishwa tabia yako. Ya kale yanapita, tazama yanakuwa nini jamani? Yanakuwa mapya. Ndivyo ambavyo nimeona ujumbe huu umefanyika. Siku ile Yesu alipofufuka, mambo yote yakawa mapya. Yerusalemu, historia zote zilikuwa mpya, ya kwamba kweli amefufuka. Watu wakawa wamebadilishwa kiufahamu, kifikira na kimaisha. Sasa ukiwa kwa Kristo unabadilishwa, unakuwa kiumbe kipya kabla ya kuokoka na baada ya kuokoka. Na wewe ambaye ni Mkristo wa siku nyingi unaendelea katika upya wa nini? Upya wa uzima. Yaani maisha yako yanazidi kufanywa upya siku baada ya siku. Kila siku hui tena kama vile ulivyokuwa. Huu ndio ujumbe umesimama kwa siku ya leo. Tuna haki kama wahubiri kuendelea kumwomba Mungu atusaidie kuwa wapya, kufanyika wapya kila siku. Tunaacha yale ya kale, tunaendelea na maisha mapya, na kwa njia hiyo baraka za Bwana zitakuwa katika maisha yetu. Asante sana mchungaji, Bwana akubariki sana. Kwa niaba ya kanisa, sisi tumefurahi sana kuwa na wewe kwa siku hizi tano. Tumefurahi sana. Ukienda Dar es Salaam uwape salamu. Kukaribishwa umeshakaribishwa. Kukaribishwa umeshakaribishwa, ungetabiri usingetabiri, sisi tunakaribishana, sisi tunakaribishana. Niliwaambia alinikaribisha Dar es Salaam Kurasini wakati niko Mombo. Miaka mingi imepita, sijui kama ni miaka 20, sikumbuki, lakini miaka mingi nimeenda kuhubiri Kurasini akiwa mchungaji pale. Nimehubiri kanisani na nimehubiri Temeke mwisho pale mkutano wa hadhara mara mbili, yeye akiwa mchungaji. Na nikatamani sana kumkaribisha nikiwa Mombo. Tukamkaribisha ikashindikana. Huu ndio ulikuwa wakati wa Bwana. Nasema huu ndio ulikuwa wakati wa Bwana. Kwa hiyo mchungaji, sisi tumebarikiwa sana. Niseme hivi, Mungu akubariki wewe ambaye umefika. Asanteni sana wapiga vyombo, wanakwaya, asante tukarudi, asanteni sana. Kesho nadhani mtakuwa na nafasi kubwa sana hapa mahali, hata kama sisi wengine hatutakuwepo, tutakuwa na majukumu mengine, lakini mtakuwa na nafasi nzuri. Kuna ibada ya kumsifu Bwana mahali hapa kuanzia saa 5 mpaka saa 12. Sasa hapo nyinyi hata msipo mtaamua wenyewe, lakini pia muwe na kiasi. Sasa hizo ndio ibada za sifa, hizi ni ibada za watu, tunasikiliza hatua kwa hatua. Ndio maana tulitaka mkiimba tusikie nyimbo, tusikie sauti, ndio tulikuwa tunataka kitu cha namna hiyo. Lakini kesho kama mtaki kusikia sauti, unataka vyombo, nyinyi hiyo ni kazi yenu sasa. Hiyo ni kazi yenu, na kwa sababu bado ni sikukuu basi, lakini najua mtafanya namna fulani ili wanaokuja kusikiliza nao wasikilize Vizuri. Si sawa jamani eh? Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Mungu awabariki vijana kutoka shule gani ulisema ile? Aha, Mungu awabariki sana. Asanteni sana mafundi mitambo kule juu. Bwana awabariki sana. The Timothy. Ehe. Ya, Mungu awabariki sana kwa kazi njema sana ambayo mmefanya. Na washirika wote mmefanya kazi nzuri. Sasa tunafunga ibada. Kama unasikia tunafunga ibada saa 6, oh, kumbe dakika zimeenda, Mungu wangu. Nimeongeza dakika. Tunafunga ibada. Mimi nikisema amin imeisha. Unasikia kumchukua mtu yoyote kati ya hao, eh? Kama ni wa jinsia wa kike na wewe una mke wako ni vizuri. Usije ukamchukua wa kiume utakuwa hujabadilishwa. Aha. Ukisikia kwamba unataka kumkaribisha huyo kwenda kula naye ubwabwa, kwenda kula naye chakula, ni nafasi nzuri. Si sawa jamani? Jamani, si sawa? Ndio maana yake tumefunga mapema. Chukua watu wachache. Kama inaonekana nyumbani ni pagumu, hoteli zimefunguliwa. Leo ni chakula kipya, vyote vilivyopikwa leo ni vipya, kwa sababu jana vilisha, vimepikwa vipya. Mchukue wawili watatu, nenda nao hoteli. Ndio Pasaka yenyewe, asikie raha kwamba tumekuja kwenye sikukuu ya Pasaka. Baada ya kusema hayo, naomba tusimame. Mama, una la kusema? Naomba tusimame tuahirishe ibada yetu. Hatutakuwa na darasa leo, tunataka watu wawe huru, waende vizuri. Asanteni sana wazee wa kanisa kwa kazi za mashemasi, asanteni sana na watu wa cameraman na mitambo na kila mmoja, Bwana wabarikini. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru sana kwa ajili ya siku ya leo. Tumeuona mkono wako, tumeona neema yako tangia asubuhi, ibada ya kwanza ya Kiingereza na vijana wale tukamaliza, na tukaingia ibada ya pili sasa Bwana, ambayo Bwana tumekwenda nayo mpaka muda huu. Asante kwa ajili ya mtumishi wako, tunamweka mchungaji Singu anaposafiri mchana huu kurudi Dar es Salaam, utambarikia Bwana. Na kila mmoja wetu ambaye amefika mahali hapa, acha amani ya Kristo itoke pamoja naye. Baba, tunakushukuru, utukufu na heshima zitoke kwako tunapoahirisha ibada hii na kujiandaa kwa wiki lijalo. Liwe wiki la baraka kwa kila mmoja wetu, ukitupa afya, ukitupa uzima na kukutafakari wewe uliyekufa na kufufuka na kuokoa maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen. Amen. Asante sana.